Naibu Waziri wa Uchukuzi Mheshimiwa David Kihenzile amesema kuwa serikali ya awamu ya sita inaongozwa chini ya Rais Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan imewahakikishia wananchi wa mkoa wa Tanga kusudi lake la kuboresha uwanja wa ndege wa mji huo, hususan katika jengo la abiria, maegesho ya ndege na eneo la kuruka na kutua kwa ndege ili kuendana na kasi ya mahitaji. Naibu Waziri amesema hayo mara baada ya kutembelea uwanja wa ndege wa Tanga na kuona uhitaji wa maboresho hayo. Aidha, naibu waziri amesema kuwa uboreshwaji wa uwanja wa ndege utaendana sawa na mahitaji ya sasa ya fursa mbalimbali zilizopo ndani ya mkoa wa Tanga, ikiwemo uboreshaji wa bandari ya Tanga, ujenzi wa bomba la mafuta kutoka nchini Uganda hadi Chongoleani mkoani Tanga, pamoja na ujenzi wa viwanda vikubwa vya simenti, jambo ambalo kwa kiasi kikubwa litaongeza idadi ya wageni watakaohitaji kutumia usafiri wa aina mbalimbali ikiwemo usafiri wa anga. Naibu waziri amesema haya.
Hicho ndicho kilichomfanya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania akasema ngoja tuache baadhi ya vitu vingine twende Tanga. Kaagiza watendaji serikalini, akamwagiza Mheshimiwa Waziri wetu wa Uchukuzi. Sasa tumeshaidhinishwa na kupitia waziri wetu na timu yetu ya wataalamu, sio muda mrefu tutaanza ujenzi. Kwa hiyo tunategemea kufanya nini hapa? Hapa katika kiwanja hiki ukiangalia tulikotoka, kuna sehemu ile ambayo ya maegesho ya ndege itaboreshwa zaidi. Kwa maana pale itakuwa ni kubwa, lakini tutajenga maegesho mengine ya ndege pale mbele mengine zaidi ya yale ya awali. Kuna ile njia ya kuingia inayotoka kwenye maegesho kwenda kwenye runway na yenyewe itaongezwa ukubwa zaidi. Lakini ukiangalia runway ya ndege ya lami hii iliyopo ina urefu wa mita 1268. Itaongezwa urefu mpaka mita 1800. Lakini hapa tulipo, hii ni runway ambayo ni ya nyasi tu. Serikali na mpango wa hii runway ambayo ni 1400 almost itaongezwa mpaka 1500, lakini kwa kiwango cha changarawe gravel. Kwa unaweza kuona jinsi ambavyo tutaweza kuhimili ndege ambazo ni kubwa kidogo na kuboresha pengine usafiri huo. Lakini kama haitoshi, kiwanja hiki tena cha Tanga kupitia amri ya Rais wa Tanzania kitajengewa terminal kule kubwa, jengo la abiria litakuwepo pande ule kule, tutajenga control tower, njia ya kuingilia kwenye kiwanja cha ndege itajengwa nyingine kule ya lami, si ndio?
Naam.
Na mambo mengine mengi ambayo technically siwezi kuanza kusema moja moja. Kiufupi tunakwenda kufanya maboresho au tunafumua upya kiwanja hiki ili kiendane sawa na nini? Moja, na mahitaji ya sasa, lakini mbili, na fursa zilizopo katika mkoa wa Tanga. Tazama mkoa wa Tanga tunapozungumza, bandari ya Tanga miaka miwili nyuma tumeingiza bilioni 429. Hivyo uwezo wa bandari umeongezeka maradufu zaidi. Hata kiwango cha mzigo tuliwapangia 870,000 mwaka jana, wakaleta tani 990,000 almost. Tumeongezea lengo. Kwa hiyo unaweza kuona mizigo inavyoongezeka, ufanisi wa bandari unavyoongezeka, abiria pia kwenye airport wanaongezeka. Lakini kama haitoshi, ninyi mnafahamu bomba letu la mafuta la Hoima linapita hapa na wanufaika wengi wako hapa, maana yake kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo maana yake kuna Watanzania wenyewe, kuna wawekezaji, wote hao watahitaji matumizi makubwa ya uwanja huu. Lakini kama haitoshi, miongoni mwa maeneo ambako tunapata bidhaa kama vile sementi na bidhaa zingine za viwandani ni Tanga. Sehemu hizo au sekta hizo za kiuzalishaji nazo wana uhitaji mkubwa wa kutumia kiwanja cha ndege. Kwa hiyo tunaamini maono ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania la kukiona kiwanja hiki kinakwenda pengine kubadilishwa kwa kiasi kama ni una overhaul engine hivi. Yaani hapa Rais Samia ana overhaul engine, yani anabadilisha kila kitu kwenye kiwanja hiki. Tunaamini wananchi, wawekezaji, kufanya biashara na wadau wote muhimu, kitakapokamilika kitawasaidia zaidi.